Kwamba ndio kitu sahihi. Kwa hiyo ilifika pointi yule mzee hatimaye alikufa. Alikufa. Baada ya kufa, na siku hiyo walihisi kwa sababu tangia wamerudi shambani jioni hakusikia yani mitikisiko tikisiko wala nini. Kwa hiyo walivyochungulia akaona mtoto amekauka. Wakachungulia tena wakakuta mtu amekauka, amekaa namna ile ile. Wakasema mbona huyu yuko vile vile tu ndio hata hajapeleka mkono hivi wala nini. Akasema huyu huenda amekufa. Huyo mama akawa ameagiza mtoto wake mmoja akaite wenzake, wakawa wameitana. Walivyoitana kuja kuangalia ni kweli amekufa. Kwa walichokifanya ikawa ni kuchemsha maji na kuanza kumkanda yule mzee, kwa sababu hata mikono yake ilikuwa namna ambavyo amekufa ilikuwa imekakamaa, kwa sababu alikuwa ameshakufa na amechelewa. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa imeshakakamaa. Kwa akaanza kumkanda kanda, kunyosha mikono yake ili aweze kumweka sawa kwa ajili ya kuzikwa. Wakamsafisha, wakafua nguo zake ili wamvalishe, kwa sababu wanajua kwamba wanaenda kuzika. Kwa unaweza kuona kwamba hakuna aliyekuwa anamfulia nguo, hakuna aliyekuwa anamjali kwa chakula, hakuna aliyempa dawa, hakuna aliyekuwa anajua anaendeleaje. Lakini ukija kuangalia ni kitu ambacho yeye mzee alikipanda kwa kitu ambacho alimtendea mke wake. Kumbe ni muhimu sana kuishi na watu vizuri kwenye hii dunia, kwa sababu hujui nani kesho atakubeba. Huwezi kujua, huwezi kujua. Kuna watu leo wanakupenda, wanakujali, wanakuheshimu, wanakuthamini. Wewe unachukulia kawaida kawaida, lakini ipo siku unaweza kuja kujuta, ukatamani hao watu wanaokupenda, wanaokujali, wanaokuthamini warudie tena na ukakosa. Na watu ambao wewe ulikuwa unawapenda pasipo kujua kwamba wao pia wanakupenda, hao watu ukakuta kwamba wanakuacha. Na mara nyingi inakuwaga hivyo, mara nyingi inakuwaga ni kwamba watu ambao unakuwa nao kwenye starehe, kwenye kula bata, kula maisha mazuri, kutanua, mara nyingi wakati wa shida, wakati wa dhiki wanakuwaga hawapo. Alafu kitu cha ajabu, wale watu ambao tunakuwaga tumewakataa, tumewatenga, wakati wao wanatupenda, wanatuhitaji sisi, ndio tunaanza kuwahitaji au kuwatamani. Tunaanza kuwatamani wakati ambapo tumeshawaumiza, tumewatendea vibaya. Na wakati mwingine wakiwa na hofu ya Mungu wanakubali kutusaidia, lakini inategemea mpaka mtu awe na hofu ya Mungu. Asipokuwa na hofu ya Mungu atakukandamizia kumalize moja kwa moja. Tena ndio itakuwa furaha yake, kwa sababu yeye alishapitia maumivu, anaona kama vile na wewe ndio kitu ambacho unakistahili. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri, watendee watu wema, usiwaumize watu, usiwatendee watu mabaya. Hata kama watu watakuchukia, watakutendea ubaya, watakudharau, watakupinga, watakufanyia nini, wewe usilipize kisasi wala usiwe sababu, kwa sababu hata utakapolipiza kisasi utatengeneza chain ya ugomvi. Lakini kama mtu amekukosea wewe ukaamua kukaa kimya, ukaendelea na maisha yako, maana yake chain ugomvi utaishia hapo, hautaendelea. Maana yake moto hautaendelea mbele. Lakini kama mtu amewasha moto na wewe ukawasha moto, moto utaendelea. Unaweza, kibaya zaidi ni kwamba unaweza kaenda paka kwa watoto. Kama hao watoto wa huyo bibi walikuwa wanamchukia huyo baba, unaona? Maana yake ni kwamba hiyo chuki imeenda mpaka kwa watoto. Hiyo ndo hatari ya kulipana visasi. Kwa hayo maisha kwa watu wa Mungu haitakiwi iwe hivyo kwetu. Mtu wa Mungu barikiwe na uwe na wakati mwema.